Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Na tunawakabidhi rasmi wana vikundi, muende mka watunze. Ya furaha sana kwetu ambayo wana vikundi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, lakini hatimaye imetimia. Na hii ndio utekelezaji wa ahadi ambazo zinatolewa na programu hii ambayo ni ya pamoja ya kulinda kingo za mto Songwe ambazo zinafanywa kwa pamoja kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Malawi. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo serikali yetu inaongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotekeleza kwa vitendo ahadi na kuwainua wananchi. Lakini cha kufurahisha kabisa ni mradi ambao wameupendekeza wananchi wenyewe. Kwa hiyo hatuna mashaka juu ya utekelezaji wa mradi huu kwa sababu ni kitu ambacho wamekitaka wao wenyewe kukifanya, hawajalazimishwa kwamba fanyeni mradi huu. Ni matumaini yetu sisi baada ya kuwakabidhi tutapata matokeo chanya, na matokeo chanya tunayotaka ni kuachana na ufugaji usiozingatia utunzaji wa mazingira ili kuulinda mto wetu, lakini kulinda bonde lote kwa ujumla. Na tumeelezwa kwamba ng'ombe hawa watafugwa kwa mtindo wa kisasa kabisa wanaita zero grazing, yani maana kufungiwa bandani. Msiende mkawatembeze hawa ng'ombe kutafuta nyasi, itabidi mkate nyasi muwapelekee ng'ombe. Na vile vile wataalamu watawafundisha namna nzuri ya kufuga hawa ng'ombe. Nadhani utaalamu mmeshaanza kupewa, lakini vile vile namna ya kuandaa chakula kama upandaji wa nyasi ambazo zitasaidia kuongeza tija hasa katika upatikanaji wa maziwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mradi huu utakuwa endelevu, kwa maana ya kwamba ndama watakaozaliwa watapewa wana vikundi wengine, kwa hiyo wanufaika wataongezeka. Lakini mradi huu vile vile unahusisha vile vile upandaji wa miti ya matunda. Kwa kuna vikundi vingine vitapewa mbegu za kupanda miti ya matunda. Lakini vile vile na ufugaji wa samaki ambao unazingatia utunzaji wa nini? Wa mazingira. Kwa hiyo utaona jinsi gani eneo letu ambalo limepitiwa na bonde la mto Songwe katika halmashauri yetu ya Tunduma jinsi watavyonufaika. Niwahamasishe wananchi kuendelea kutunza mazingira na mazingira yatutunze. Ni muwatunze, na pale watakapoanza kutoa maziwa pamoja na kuuza maziwa, lakini zingatieni lishe. Tuna tatizo kubwa sana la lishe na udumavu. Maziwa vile vile ni bidhaa ambayo inasaidia sana katika lishe. Kwa hiyo muwape watoto maziwa, sio maziwa yote tu mwende mkauze. Lakini kwa wale ambao ametuambia ametuletea madume manne, madume ambayo ni rijali kabisa. Kwa hiyo muendelee kufanya cross breeding, yani muendelee kupandisha kwenye ng'ombe wengine ili kupata mbegu hii sasa ya kisasa, ili tupate matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana wana kikundi, mwende mkawatunze ng'ombe hawa, na hii itakuwa ni hatua kubwa ya kimaendeleo kwenu, kwa sababu ng'ombe mmoja nikipiga mahesabu hapa ni ana thamani kubwa, milioni 2. Kwa hiyo ujue una thamani ya milioni 2 nyumbani kwako. Kwa hiyo muwatunze, muuthamini mradi na mradi utawathamini.
Hawa ng'ombe wapo 30, madume 4, majike 26. Watakayopata madume haya, madume wataenda kupandikiza kwa ajili ya ng'ombe wengine tuliokuwa naye katika jamii, ili tuweze kupata hii spishi. Sio kwamba watapanda hawa tu, hapana. Hawa wana thamani ya milioni 67, ni ng'ombe wa kisasa. Taarifa zao zote zipo kuanzia kuzaliwa, chanjo. Kwa maana hiyo, maafisa mifugo wetu nadhani watakuwa ni watu ambao watakaowaongoza wanajumuiya wetu katika kuwatunza hawa ng'ombe. Baada ya kutoa elimu, wao wenyewe wana kikundi ndio wamekuja na mradi wa kutunza ng'ombe. Na sio ng'ombe tu, kuna ufugaji wa samaki, kuna Ufugaji wa nyuki, yote hii miradi wametohoa wao wenyewe wananchi. Huu ni mradi tangulizi wa kulinda na kutunza mazingira Mto Songwe. Mradi mkubwa ambao wa bonde la Mto Songwe ni uchimbaji wa bwawa la umeme. Sasa wakati tunaendelea kwa ajili ya kutafuta na kujipanga kwa ajili ya mradi mkubwa, lazima kuna miradi mingine tangulizi lazima iwepo kupelekea huu mradi mkubwa utakapokuja mazingira yawe salama zaidi.
Kwanza wananchi wenzangu muweze kuelewa kwamba haya yote yanatokana na juhudi za Mheshimiwa Rais. Hilo mlielewe hilo. Lakini jambo lingine la pili, mlielewe kwamba ni uwakilishi mzuri wa Mheshimiwa mbunge wenu mliye naye, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ndio naibu waziri wa kilimo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu wenye kusukuma mambo kama haya ili sisi wananchi tuje tunufaike. Kwa hiyo nichukue nafasi ya pekee sana mbele yenu kuweza kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan.
Nimefurahia pakubwa sana kwa sababu nilikuwa mbali sana na maono kusema hivi itakuwa ni kweli tutapata hii mifugo. Lakini kwa bahati nzuri sana nimeiona mifugo na tumepokea kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana.
Furaha kubwa sana kwa kupokea huyu ng'ombe wa maziwa, kwa sababu tulimsubiri kwa muda mrefu sana tulipoahidiwa na mheshimiwa wetu Dr. Samia. Huyu ng'ombe nimempokea siku ya leo, najua tu atanisaidia katika maisha yangu, kuendeleza maisha yangu na familia yangu na kwa jamii nzima iliyonizunguka.
Rais wetu mpendwa Samia Suluhu kwa kazi hii jinsi ambavyo anavyofanya kutuunganisha sisi wa Tanzania na kutupatia maendeleo. Kwa hiyo mimi pamoja na wananchi wote na wanakikundi wote tumuombee Mungu aendelee kumbariki na asonge mbele. Jambo la pili, napenda kumshukuru sana mbunge wetu Silinde kwa namna ambavyo ya pekee anavyopigania katika mji wetu wa Tunduma. Mungu akubariki. Hali kadhalika hata kwa diwani wetu Bwana Mtawa, kwa kweli anaichapa kazi. Ni kijana ambaye ni msikivu. Kwa ujumla naishukuru serikali ya Tanzania.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.